Mtu anasema pengine anatembea kama mama, anaanza kutembea kama kuna mtu anamuona. Baada ya ibada hii, ukiona huyo dada, wanaume watano wanamwambia, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Jua mwizi amepatikana, jua mwizi amepatikana, jua mwizi amepatikana, jua mwizi amepatikana. Sema leo tukamata huyo mwizi, sema leo tukamata huyo mwizi, sema tukamata huyo mwizi, sema leo tunakamata huyo mwizi, sema amina. Mtu ambaye anakaa nyumba ya kukodisha hana kitu, hata hii nyumba ya kukodisha tumeambia 1000 inasumbua mtu. Hatimaye ukute mtu kutoka nyumba ya kukodisha 1200 ambayo inamshida, usikie mtu ni landlord, nyumba zake za kukodisha, na alikuwa nyumba ya 1200 hawezi. Usikie huyo mtu alikuwa anatembea miguu, leo anatembea na gari, na mwaka hujaisha. Usiulize kuna nini. Yule mwizi alikuwa akikusumbua amekamatwa. Na leo ikiwa juu ya hii madhabahu, tumeambiwa ni wakati wa restoration. Ikiwa kwa hii madhabahu tunakamata kila mwizi ambaye anakusumbua, tunakamata kila mwizi ambaye amesema watoto wako hawatasoma, mwizi ambaye amesema hakuna siku ndoa yako itasimama. Leo sema tunamkamata. Naona kama uamini. Sema leo namkamata leo. Sema leo nakamata huyo mwizi. Sema leo tunamkamata leo. Sema amina. Kila huduma ilikuwa ni watu 50. Inafika 50. Pastor anasema amina, Mungu anaonekana. Jumapili akija 40, 30, 35, 37, 40. Maana kuna mtu amesema hii huduma haitainuka. Ukiona kuanzia leo huduma kama hizo, Jumapili moja watu 60, 70, 80, 100 na zaidi. Jua yule ambaye alikuwa anasumbua, jua anayekuwa anasumbua, sema amekamatwa, sema amekamatwa, sema amekamatwa, sema amekamatwa, sema amina kama unanielewa. Kuna wengine walitumana Kaloleni kwamba hapa hutahubiri. Mmoja mzee alitumana hadharani, mwambie hiyo kanisa hiyo yake itauzwa tomato, hii itauzwa tomato, itakuwa haina watu, itakuwa soko ya tomato. Nikasema enda mwambie kuanzia leo aanze kuangalia, aanze kuangalia. Watu hawa Kaloleni wakija kwa hii kanisa yote wanatoshea hapa, hawezi kutosha hapa. Vile alisema na mimi nikasema huyu mwizi tunamkamata huyo, tunamkamata kila Jumapili, na hivyo ndio itakuwa kwa hii kanisa nikimaliza. Kila Jumapili hakutakosa wageni, hakutakosa wageni, hakutakosa wageni. Kila mwizi wa Mikindani anayepigana huduma hii, kila mwizi wa hii Mikindani anayesema hamutaendelea, hamutapanuka, sema tunamkamata, sema tunamkamata, sema tunakamata huyo mwizi, sema tunakamata huyo mwizi hapa Mikindani. Wale ambao wanasema kwamba tutaona mahali wataenda, Baba atawashangaza, Jehova atawashangaza, Baba atawashangaza. Mtu aseme amina. Aliposema hivyo, nikaambia watu wa kanisani, nunueni viti. Nikawaambia kabla Mungu wangu ishie milele, kila kitu ukinunua haitakosa mtu kukalia. Wamama wakanunua viti, wazee wakanunua viti, hazijakosa mtu kukalia hata wa leo. Tukinunua anakuja mtu kukalia. Na nataka hiyo itendeke hapa, nataka hiyo itendeke hapa, nataka hiyo itendeke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka itendeke hapa. Kila kiti ikinunuliwa, Jehova analeta mtu. Ambia mwenzao, kila kiti ikinunuliwa hapa mpya, Baba analeta mgeni wa kukalia kiti. Kama naamini sema Baba tenda hiyo. Kama naamini sema Baba, sema, ambia Baba tenda hiyo jambo. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna vijana hawajaolewa na hawajapata mtu wa kuwaoa, mjitayarishe. Kwa sababu ya nini? Maharusi, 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 maharusi. Sema amina. Sema amen. Na wewe kijana ukiulizwa, Wacha maringo. Mwambie ache nini? Wacha maringo. Ache nini? Dada moja anaulizwa ndugu mwingine ameokoka, akaambiwa kwamba dada yangu naona nikuoe. Akamwangalia hivi. Akamwambia Mungu kabisa hadharani, Baba, what a bad omen. Ni bahati mbaya namna gani asubuhi? Ni nini hii nimeona asubuhi? Amwambia baba, ni kisangani hii asubuhi? Na akaondoka akaenda. Yule ndugu baadaye Mungu akambariki. Sema amina. Akabarikiwa. Siku moja akiwa ameketi juu ya gari yake, ilikuwa picnic mahali na bibi yake. Maana alikuja akaoa, alipata kazi kwa kampuni ya mafuta. Akamnunua, akatengeneza nyumba, akajenga nyumba, akanunua gari nzuri. Siku moja ameketi pale kwa bonnet na bibi yake wakifanya story. Dada akapitia. Akamwambia njoo kidogo. Nini wewe njoo? Ndugu akaenda. Akamwambia, wewe si mwanaume kamili. Wewe si mwanaume kamili. Akamwambia ni nini? Wewe si mwanaume kamili. Nimefanya nini? Akasema mwanaume kamili huuliza mtu mara mbili mara tatu. Wewe mara moja tu. Mara moja tu na ukaenda. Ambia mwenzako acha maringo. Amwambia wacha maringo wewe. Sema amen. Kuna watu wanakuuliza mara moja. Ukikataa tumesikia. Nasikia ndugu amesemaje? Aliuliza mara moja akaambiwa mara moja. Sasa unaomba tena baadaye unaanza kuangalia mtu kutoka juu. Na Mungu ndiye anabariki watu. Na Mungu ndiye anapeana. Mwambie wacha mambo yako wewe. Sema amina. Ya mwisho. Nataka nimalize. Haleluya. Haleluya. Leo kuna mtu hapa. Hapa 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 hapa. Hapa hapa kuna mtu hapa. Naona mambo yako ikibadilika. Naona mambo ikibadilika. I wish ungejua. I wish ungejua. Mimi nashangaa. Mimi na mtu ananiambia hapo kwa kanisa mmeketi hivi. Hamjuagi Mungu akiongea. Hamjuagi Mungu akiongea. Hakikuongea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuinuka kusema hii ni yetu, hii ni yetu, hii ni yangu hii. Sasa wewe dada kwambia utaulizwa na wanaume watano, usijui utachukua nani, unasema ungesema ndio baba, ndio watano wako wapi? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hapa alitoka arudi kwa Kwale, akifika huko baraka kutoka kaskazini, kutoka magharibi, kutoka kusini, baraka za Mungu zianze kumwandama, zianze kumwandama, zianze kumwandama. Mtu aseme amina. Simama upokee hiyo, pokea hiyo ni yako, hiyo ni yako, hiyo, hiyo ni yako, hiyo. Sema amina. Mama wewe baya unakuwa na bwana yako. Bwana yako alikuoa siku hiyo alikuwa anakuita nini? Eh? Aya. Kwale, Kwale. Mnaita bibi zenu vipi mkiwapenda? Eh? Kwale. Eh? Atenasi. Eh? Mume wako. Hauna jina lingine ya marembo nzuri nzuri? Eh? Mume wangu. Eh? Babu. Sawe. Haya, anasema kwamba akipenda bwanaye kabisa anamuita Sawe, Sawe, Sawe. Sawe ni nzuri kweli? Sawe. Ndio, unamwita wako Sawe. Wawita wako vipi? Unaita bibi yako vipi? Eh? Wende. Hata hiyo sijui, lakini hiyo ni nzuri kwa Sawe. Piga makofi. Ukiona mama mdogo pale kuita Sawe, wendo wangu, baadaye akikuona sema wewe unakaa kama nazi imeoza, unakaa kama makoroma, unakaa sijui nini. Ukiona hivyo jua kuna mwizi ameingilia nyumba yako. Lakini leo huyo mwizi alikamatwa. Ukifika mlangoni, ukiingia kwa boma, atakushika kuambia Sawe, wendo wangu, Sawe, wendo wangu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ukiona hivyo jua nini? Mwizi amekamatwa. Mwizi, upendo haurudi kwa boma. Upendo haurudi kwa boma. Mahali hakuna amani, amani ianze kurudi. Mahali hakuna amani, amani irudi. Mtu aseme amina kama unanielewa. Namaliza na hii. Sema.
Amen. Namaliza na hii. Ameweza kwa pasta, namaliza sasa. Mwambie hii ni ya mwisho. Mwambie hii ni ya mwisho kabisa. Mwambie hii ni ya mwisho kabisa.
Haleluya. Akamwambia Farao atakurejesha kwa nafasi yako. Ambia mwenzako utaregeshwa kwa nafasi yako, utarudi kwa nafasi yako. Sema amina. Angalia mwenzako mwambie utarudi kwa nafasi yako.
Sasa makosa ni nini? Wakati mwingine kuna, nakumbuka siku moja kanisani kuna dada mmoja alikuja akaniambia, ombea bwana yangu siku miezi 2 hajakuja nyumbani, na mimi nikamshika nikawa naomba
Rejesha bwana yake, mbona mahali uko rudi. Ikawa maombi kubwa.
Baadaye ndugu mmoja akaniambia, unajua huyu naombea amechukua bwana ya yule mama pale. Sasa ukiomba na unaomba bwana yake aliyeko huyo. Piga piga mwenzako mwambie wachana bwana za wenyewe.
Mwambie wachana bwana za wenyewe. Mwambie wachana bwana za wenyewe. Mwambie kuna bwana, mwambie kuna bwana wako. Mwambie kuna bwana yako mahali.
Tunasema mwizi akamatwe. Kumbe wewe si mwizi, wewe ndio mwizi.
Mwambie hapana, wewe wacha mambo yako wewe.
Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunafanya kazi kubwa ya uchungaji. Unafanya kazi kubwa, bwana ya mtu anakimbia na ni bwana wenyewe. Mabwana wako wengi. Ambia zako vaa vizuri, oga vizuri, jipake maasi vizuri na utembee vizuri. Mwambie tembea. Si kutembea kama ukienda unarudi. Mtu anakuambia mama kwa heri, akiangalia ni kama oh anakuja. Mwambie Onekana anakuja
tembea vizuri. na Bwana wako. Sema amina. Sema amen. Anarejesha. Haleluya. Na ya mwisho kabisa, maandiko yanatuambia na siku ya mwisho, na siku ya tatu, on the third day, God, Mungu akafufua. Roho wa Mungu akatoa Yesu kaburini. Kile ambaye kimekufa kinaenda kurudi, kile ambaye kimekufa kinaenda kufufuliwa. Ni nini ambaye kilikufa? Ni nini ambaye kilikufa? Sijui nini ambaye ilikufa kwa maisha yako, inaenda kufufuliwa, inaenda kufufuliwa, inaenda kufufuliwa, inaenda kufufuliwa. Mtu aseme amina,
sema amen. Ya mwisho kabisa, maana kuna mwisho kabisa. Ni Joshua 1:11. Joshua 1:11 inasema hivi, for within 3 days, after siku tatu
mtavuka Jordani. Maandiko tuambia walikaa miaka 40, miaka 40 katika jangwa, lakini mahali wakafika, Joshua akawaambia, Joshua 1:11, Joshua akawaambia mtaenda kuvuka pale Jordani. Maana akasema kwamba mtaenda kuvuka Jordani, na maandiko yanasema kwamba
walipofika pale Jordani, wazee wakiwa wamebeba sanduku la agano, walipokanyaga maji ya Jordani pale,
Jordani ikarudi nyuma, watu wa Mungu wapite. Habari moja nimekuletea kwamba haijalishi umekaa muda gani katika jangwa ambayo umekaa, haijalishi umekaa miaka mingapi jangwani, kuna Mungu ambaye atakuvukisha, atakuvukisha ng'ambo hiyo ingine. Angalia mwenzako mwambie, Jordani haikuwa mto wa kawaida. Jordani ikifunga Jordani hakuna mwanadamu alikuwa anapita, lakini Jordani ilirudi nyuma kwa sababu kuna sanduku la Bwana liligusa Jordani. Nimekuja kutangaza kwa mama, kwa mzee iko hapa, Jordani ambayo imekufungia inarudi nyuma, upite, itarudi nyuma, utapita. Hii mwaka hii kila Jordani ambayo imefunga usipite. Miaka 40 ya mateso, miaka 40 kwa jangwa, miaka 40, miaka mingi umekaa kwa hiyo jangwa, Jordani na iondoke, Jordani na iondoke na upite katikati. Sema amina.
Akawaambia Wanaisraeli, wazee wa Israeli 12, kama tribe zao, akawaambia chukueni jiwe moja, jiwe ingine kila kabila, mkifika Jordani katikati, muweke hiyo jiwe katikati ya hiyo mto
pale. Wakati maji iliondoka, wakamuuliza ni ya nini?
Watoto wenu wakimuuliza ni nini hii mawe mliweka katikati ya Jordani,
mtawaambia ni ya ukumbusho mahali Mungu ametutoa na mahali ametupeleka. Mungu atende muujiza hapa hapa. Mtoto wako atakuuliza swali, mama, ilikuwaje kanisa kubwa kama hii ukajenga? Ukaambia kuna mahali tulitolewa na kuna mahali. Nataka nitabiri tena hii kanisa, hata kama waamini, Mungu ambaye namwamini atende muujiza mkubwa kwa.
Kuliko hii, apanue hapa kama kuna kupanuka, kama hakuna kupanuka apatie kiwanja kubwa. Wale ambaye watakuja baadaye watakuja na maswali, watakuja na my father. Nilipoenda Kaloleni, kanisa ikuwa hakuna. Tulitengeneza structure ambaye haina maana, na tukakaa pale kwa hiyo structure. Hakuna kitu, tumepiga bao moja hapa na bao ingine, bao moja hapa na bao ingine, na wamama kwamba wanakuambia tulikuwa tunapiga ile dramu ya kosi.
Kuna kwale ziko
Piga ya kosi. Tulikuwa tunapiga kanisa kwetu, na wengine walikuwa wanafanya kaka, tunaona Mungu anashuka. Bwana asifiwe sana.
Na siku moja katika hali hiyo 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 kanisa, Jumatatu baada ya ibada ya Sunday ikaanguka chini na hatuna kitu ya kutengeneza. Tukainua hiyo hiyo imevunjika, ikawa iko fupi, ukiingia ndani karibu 60 hapa, hakuna dirisha, tunaingia ndani hivi. MCA moja alikuja pale wakati wa kampeni akasema, nimetembea Kaloleni nzima sijaona kanisa bovu kama hii, sijaona kama hii.
Na nikuchekesha saa hii, nikuchekesha saa hii, hakuna kanisa nzuri, hakuna kanisa. Kama utahesabu.
Juzi kulikuwa na wachungaji wamekuja kanisa kwetu, wachungaji wamekuja kanisa kwetu wa hiyo kambi, wakasema, Pastor Mbugua, umetoa town umeleta huu kambi. Manake nikija kwa Naomi vitu alikuwa anafanya na nani nikafanya hivyo kule kambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Leo wanasema pastor, imekuwaje Kaloleni unajenga kanisa nzuri na tunajenga za makuti na matope? Watoto wangu wakiniuliza, nitawaambia ni kumbukumbu ya mahali Jehova alitutoa. Kuna kitu Jehova atafanya, kuna kitu Jehova atafanya kwa maisha ya mtu hapa. Miaka ya baadaye watauliza swali, nini hii ilitendeka namna gani Reverend Naomi hii? Mbona na watu 3,000 Naomi, mbona iko hivi? Utawaambia kuna wakati tulipitia magumu, kuna wakati tulijinyima. Hii ni kumbukumbu ya ile Jehova mahali ametutoa. Mtu aseme amina,
Mtu aseme amen.
Sema Baba, tenda jambo itakaye simama miaka yote kama ushuhuda. Tenda jambo.
Tunaenda kujenga makanisa, tunaenda kufanya huduma, hata tukiondoka sisi, hata tukikufa sisi,
itabaki kama kumbukumbu. Kuna watu waliishi, kuna watu walikuwa Mikindani, kuna watu walikuwa Kwale, kuna watu walikuwa Kaloleni, itabaki kuwa kumbukumbu. Sema Baba nitumie, sema Baba nitumie. My Father, my Father. Tunasoma habari ya Musa, tunasoma mambo ya Joshua, tunasoma mambo ya Peter. Yako itasomwa lini? Yako itanenwa lini? Ni wakati wa kusimama, waseme Pastor Mbugua, Pastor Mbugua, waseme Pastor Naomi. Angalia mwenzako mwambie, nitaacha kumbukumbu hapa duniani, nitaacha kumbukumbu. Kama watoto wenu waendi university, wako wapeleke mpaka ng'ambo. Kama kwenu wasomi, wapeleke wasome mbali. Kama kwenu wajengi nyumba ya maana, jenga ya maana, jenga ya maana, jenga itakayetangaza watu waulize katikati ya dhuluma, nyumba ya tauni inafanya nini? Uwaambie kuna wakati nilikuwa nakaa nyumba kadogo kwa matope. Hii ni kumbukumbu ya ile Jehova ametenda.
Na ya mwisho sasa, Salumi, nisamehe, ya mwisho sasa, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa tafadhali. Jesus. Second Kings 5:20 mstari wa 5, Wafalme wa pili 5, Wafalme wa 5 chapter 5:20 inasema hivi: Hezekia alikuwa anakufa na akatumiwa mtu akaambiwa, enda Isaia, enda mwambie kufa unakufa,
jitayarishe unakufa.
Maandiko yanatuambia akaenda akamkumbusha Mungu yale yote alitenda, akamwambia Isaia, rudia njiani. Unajua kuna mambo tunaweza tenda kwa Mungu, kuna mambo tunaweza tenda kwa Mungu mami, mahali huko
Wakati wa shida, mbingu ikumbuke, ipangue mipango ambayo ilikuwa imepangwa juu ya maisha yako.
Hezekia akaambia, enda mwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nimeona machozi yake, mwambie na siku ya tatu nitamuinua atarudi katika nyumba yangu. Useme amina, useme amina. Anasema nimesikia kilio chako, nimesikia maombi yako, na siku ya tatu ambaye ni leo nitakurejeshea, na siku ya tatu ambaye ni leo nitakuponya, nitakuponya, nitaondoa machozi. Si machozi yako iondolewe, si machozi yako ifutwe, si machozi yako ifutwe, si machozi yako ifutwe, si machozi yako ifutwe. Si Baba asikie kilio chako na maombi yako. Sema amina kama unanielewa. Esta akaingia kwa mfalme, na watu wakienda kwa mfalme wakikosa kibali walikuwa wanakufa, lakini maandiko tuambia Esta siku ya tatu akaamua, akasimama mbele ya mfalme, akagusa ile kitu chini, akapata kibali. Siku ya tatu inakuja na kibali cha Jehova. Pata kibali, pata kibali cha Jehova, pata kibali. Kibali cha Mungu kinafanya mtu ambaye sio qualified akawe qualified. Kibali cha Mungu kinafanya mama hakusoma afanye biashara kuliko mtu ambaye amesoma. Kibali cha Jehova kinafanya mtu ambaye anaonekana hana maana akae meza moja na wafalme. Esta akapata kibali kwa siku ya